Hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafasi hii nataka kumkaribisha dada aweze kutuelekeza. Haleluya.
Thank you so much, Mother. Asanteni kwa kila mmoja. Najua wengine wamekuwa hapa tangu asubuhi. Asanteni kwa sababu ya kujitoa kuja kuandaa mioyo yenu na kuandaa anga ya neno la Bwana ambalo Bwana anazidi kulizungumza katikati yetu. Tuna shukurani nyingi sana, na pia nami nashukuru Bwana kwa sababu ya uhifadhi wake na msaada wake katika yale mambo yote ambayo yanahitajika kufanywa siku hizi. Kuna mambo mengi, lakini tunashukurani pia kwa sababu Baba amekuwa mwaminifu na msaada wa karibu. Nataka kuchukua nafasi fupi, maybe hatutafikisha saa 9:30 kama kawaida, niweze kuzungumza kidogo juu ya neno la Mungu. Tumeanza kulichambua kidogo kuhusu ufunuo na vile ambavyo Mungu anavyofunua mambo na vile mambo yale anayoyafunua yanakuwa sehemu ya ufunuo wake yeye mwenyewe, so that the revelation of God's word becomes a revelation of his person, ya kwamba vile neno la Mungu linavyofunuliwa ndivyo ambavyo yeye anajifunua katika maisha yetu. Hilo neno twaliona katika Yohana 1 mstari wa kwanza, ambayo inasema ya kwamba pale mwanzo, sorry I don't have a Swahili Bible, so naomba utanisomea kwa Kiswahili ndio tuweze kuendelea pamoja. Kizungu inazungumza, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Okay, so maandiko hapa inazungumza juu ya neno ni nani, na inasema vile alivyokuwako kwa Mungu na vile neno alikuwa Mungu. Vile ambavyo Mungu anaongeza wingi wa neno ndani yetu, vivyo hivyo ndivyo uwepo wa Mungu nasi unaongezeka. Maana kama neno alikuwa na Mungu, neno anapoongezeka ndani yetu, Mungu anaongezeka. Number 2, huyo neno pia ni Mungu. Na kusudi la sisi kupata kurudi tena kwa kuelezea neno ni nani na neno anafanya kazi aje na ufunuo inafanya kazi aje, inatubidi turudi hapa ndio tuone ya kwamba vile ambavyo tumezoea hapo awali ya kwamba presence ya Mungu ni wakati tunaposifu, tunainua mikono, wakati tunaomba. Hiyo jambo ni manifested presence. Hiyo ni Mungu anayedhihirika katika anga. Lakini sasa shida na ile kitu ambayo imekuwa kero kwa kanisa ni kwamba Mungu tunayemhisi kanisani siye Mungu tunayetembea na yeye kila siku. Tunasikia tukija kanisani tumefarijika, mioyo yetu imeinuliwa, tuna furaha kumsifu Bwana, hata tunaweza mshukuru siku hiyo kwa tabu tunazozipitia. But it's because of the manifested presence. Ile kitu ambayo inahitajika kwa kila muaminio is the resident presence. Kile kitu inahitajika ni ukishatoka kanisani, umeenda umekuta nyumbani kuna shida, Mungu anayekaa ndani yako, kipimo chake ndiyo kipimo cha uwezo wako wa kukabiliana na mambo hayo. Huyu au uwepo wa huyu Mungu hailingani na wingi wa maombi yako.
Hailingani na wingi wa imani yako, maana uwepo wa Mungu huyu umeungwa ndani ya mtu kupitia kwa kipengele kinachoitwa neema. Neema si kitu ambayo inaweza kuwa ya kuhisiwa, sio kitu unahisi. Neema ni kitu iliyo ndani yako, na hiki ndicho kiini ambacho kinafanya neno la Mungu liwe na uungu. Vile maandiko inavyosema ya kwamba katika Mwanzo 1:14 inasema, and the word became flesh. Hebu tusomee, tuacha tu tuende tukisoma, so unaweza kuketi tu John 1 verse number 14, alafu tuendelee tunasoma tu polepole. And the word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Atokaye kwa Baba. Alright. So hiki kitu ambacho huyu neno amejaa inaitwa neema na ukweli. Na kwa hivyo ongezeko la uungu ndani yetu, Mungu akae ndani yetu, resident presence, ongezeko lake linaongezeka katika hizo vipengele mbili, neema na ukweli. Sasa kimoja ni kama vile, hizi ni kama vile tunavyosema mbingu na dunia. Neema ni kiungo ndani ya Mungu, lakini ukweli ni kiungo kinachosafiri, ni kitu kinachoonekana nje. Wacha niseme kwa njia ingine, neema ni ile kitu iliyo ndani yetu ambayo inaingia ndani ya maneno yetu tunapoyaongea, ndio watu wasikie maneno iliyo na neema. Ile maneno sio sawa na neema. Neema iko ndani ya maneno. The grace flows through the words. Nafikiria ndivyo Colossians chapter number 4 verse number 6 inasema, maneno yenu yakolee chumvi, yawe yamejawa na neema. So kuna maneno na kuna neema. Neema ni nini? Neema ni ile kitu iliyo ndani ya maneno. Sasa ukweli utasikika kwa maneno. Ukweli haujabebwa na neema. Ukweli ukatika maneno. Ndio sababu maandiko inasema tuongee mmoja na mwenzake katika kweli. So kweli inadhihirika katika mazungumzo, lakini neema iko ndani ya yale maneno. Vivyo hivyo twaweza kusema ya kwamba sisi ambao ni wana wa Mungu, roho zetu ambazo zaweza kusemekana zinaishi kabisa katika ulimwengu wa rohoni, our spirits which dwell in the spirit realm, zinadhihirika tu tuko watu wa aina gani wakati ambapo tunaonekana katika mazungumzo yetu na matendo yetu. So pande moja yaweza kusemekana ya kwamba ni mbingu na ile ingine ni ardhi, au tuseme neno la Mungu liliumba mbingu na dunia, au tuseme ya kwamba neno la Bwana linapodhihirika lina neema na lina ukweli. So ukweli ni kitu kinachofanya kazi ulimwenguni. Neema ni kitu kinachokaa ndani yako. So neema haiondoki, neema haipungui. Neema ni presence ya Mungu ambayo kipimo chake ni uzito wa lile neno ambalo umelipokea. Sasa hili neno ambalo umelipokea lazima lipitie processing ndani ya maisha yako, lazima lipitie katika kuchambuliwa ndani ya maisha yako, na lisipochambuliwa hautapata lishe ya ile neno ambayo itamwaga Mungu ndani yako. Na nataka kuzungumza hilo jambo kidogo, lakini wacha nizungumze maneno mengine mawili ndiyo nifike hapo. Ya kwanza iko katika Wakolosai 1 mstari wa 15 na 16 na 17. Wacha tuende hapo, Wakolosai 1 15, 16 na 17. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Tusomee hapo
Sawa.
Wakolosai 1:15.
Naye ni mfano wa Mungu aliyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, mfano wa Mungu asiyeonekana, kiungo cha kiroho, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Viumbe ni vitu vinaonekana. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuonekana. Yohana anatueleza ya kwamba ndiye aliyekuwa ile nuru ya kweli ambayo Bwana Mungu alisema na iwe nuru pale mwanzo wa maumbile. So tunapoangalia vipengele hizi mbili pia zinatupatia picha ya Mungu aliye rohoni asiyeonekana na maumbile inayoonekana. Mstari wa 16 inasema, for by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers, all things were created through him and for him.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka.
Vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka,
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, through him, na kwa ajili yake, for him. So vitu vyote ambavyo vimeumbwa vina kusudi ya kulitumikia neno. Viliumbwa na neno kwa ajili ya neno. Kwa kipimo cha neno ndani yako ndivyo vitu vya maumbile vinaamuliwa kukutumikia. Kwa kipimo cha wingi wa neno lililo ndani yako, kwa kipimo hicho hicho maumbile yaliyoumbwa na lile neno yataamuliwa, yatavutwa, yatakuwa na uvuto wa lile neno ili vitumikie hilo neno. The more of God's resident presence you have, who created all things, the more created things will seek to serve the God in you, because they were created to serve the Word. Hizo vitu viliumbwa kulitumikia neno. They were created for him. So vile unavyoongezeka katika neno, ndivyo rasilimali zinaongezeka ndani ya maisha yako. Ndivyo mvuto wa vitu vya kawaida vya maumbile, tuseme ni mashamba, tuseme ni pesa, tuseme ni nini, hivyo ndivyo hizo vitu zinavutwa zije zitumikie lile neno ambalo liko ndani yako, maana viliumbwa vimtumikie Mungu na Mungu ako ndani ya neno. Sasa nazungumza mambo haya kwa sababu tuko katika safari, na katika safari hii kile kitu ambacho tunatafuta tunaweza kuita destiny. Destiny. Mwisho wa kile kitu ambacho tunatafuta ni urejesho wa vitu vyote vilivyoumbwa pamoja, wanadamu pamoja na vitu vya kawaida, vile vitakavyosafishwa na kurejeshwa tena, vitolewe kwa ubatili, vioshwe, visafishwe, virejeshwe, vinunuliwe tena, vitolewe kwa ubatili, viletwa katika urejesho wa kumtumikia Mungu. That's where we are going. Na haitawezekana, maana kwa muda mrefu tuna mambo mengi ambayo tumehubiri na mengine hayakuwa sawa. Haitawezekana Kristo kurudi kwa sababu ya kuhubiria wenye dhambi kuokoka. Hapana. Zamani tulisema ya kwamba injili hii ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote, kisha mwisho utakuja. It is true. Lakini we interpreted that scripture wrong. Ni wakati ambapo injili itahubiriwa viumbe vyote, kisha viumbe vyote vinyenyekee chini ya hiyo injili, hapo ndipo Kristo atarudi. Lazima kuwe na urejesho wa kila kitu kwanza. Acts chapter number 3, Matendo ya Mitume mlango wa 3. Wacha nitafute huo mstari kwa sababu ni vizuri Ni vizuri kuzungumza vile ambavyo maandiko inavyosema, na ndio tusije tukakuchanganyikiwe. Verse number 19, tuanzie hapo utusomee mpaka mstari wa 21.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana,
That is what we are talking about. The resident presence of God brings refreshment. Wakati Bwana anapokaa ndani yako anafanya refreshment. Hili neno refresh, refreshed, ndio pia neno renewed. Hili ndilo neno ambalo limetumika katika kitabu cha Warumi 12 ambayo inasema tufanywe upya, nia zetu, fikira zetu zifanywe upya. Hili ndilo pia neno ambalo limetumika wakati Bwana anapozungumza juu ya new heaven, new earth. Anasema juu ya mbingu na dunia ambazo zimekuwa zimehuishwa, ambazo zimefanywa upya, ambazo zimerejeshwa katika hali yake ya kuwa mpya. Vile ilivyokuwa pale, ilivyokuwa mpya, irejeshwe katika hali hiyo. That is what to renew means. Inamaanisha kuondoa ukuukuu, kuondoa uzee, kurejesha hii kitu, hii maumbile mpaka hali ya pale mwanzo, mpaka hali ya pale mwanzo. So vile ambavyo maumbile ilifanywa, ukisoma Genesis 1 and 2, vile Bwana Mungu alivyofanya, alivyosema akiumba, hivyo ndivyo maneno yetu yatasafishwa mpaka irudi hapo, ndio ifanye maumbile yale yaliyobatilika yaondolewe chini ya ubatili, yarudishwe katika upya wa maumbile. Ndiposa nikasema siku moja ya kwamba siku itakuja tutakuwa tukiishi miaka 900. Na haya mambo lazima ifanyike. Hebu tusikilize haya maandiko vile inavyosema. Mstari wa 20 inasema namna gani?
apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani.
That's a very critical statement. Ya kwamba, wacha nisome zote. Tubuni mrejee, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, from the presence of the Lord, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Kristo Yesu amewekwa tangu zamani na amewekwa kwa ajili yetu. The word has been put in reserve for us. Sasa Kristo anapotumwa, anatumwa kwanza kwa ufunuo, kisha anafunuliwa. This is a very powerful thing. Vile Kristo anavyofunuliwa kwako kupitia kwa revelation of the word, hivyo ndivyo Kristo mwenyewe, the person, anafunuka kwako. The revelation of the word is the revelation of the person. Ufunuo wa neno ndio mwishowe unakuwa ufunuo wa mtu, ufunuo wa yule mtu. Mstari wa 21 inasema ya kwamba naye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote. Everything must be renewed. Lazima vitu vyote vifanywe upya. Atakaa mbinguni mpaka vitu vyote vifanywe upya. Sio wakati tutakapokuwa tumehubiri Injili, no. Ni wakati vitu vyote vitafanywa upya. He will not return until everything is restored. Ndio sababu maandiko inasema enendeni duniani kote muhubiri Injili kwa viumbe vyote, kwa viumbe vyote. Na Jumapili tukazungumza neno hapa ambalo linaweza sikika kama ni la kimsingi hivi, wakati Daudi alipokuwa akisema ya kwamba Goliath anamjilia kwa mkuki na nini, lakini yeye anamjilia kwa jina la Bwana. Na anasema ya kwamba leo nitakushinda ili ardhi ijue. Ardhi inahitaji kujua nini? Kusudi la ardhi kuhubiriwa Injili ni ili ijue ya kwamba kuna Mungu duniani. That's what David said. Kuna Mungu Israeli. Maana Israeli ni sehemu tatu. Kwanza, constitution ya Israeli kama viungo vya watu wote ambao ni wana wa Mungu. Number 2, kusanyiko hilo na vile ambavyo linavyofanya kazi kama taifa. So Israel is both a people and a nation.
Tatu, Israeli katika nchi ile wamekalia, kama vile sasa tunasema nchi ya Israel. So Israel is not one thing. Vile wewe pia sio mtu mmoja. Wewe ni roho, wewe ni nafsi na wewe ni mwili. Una vipengele hizo tatu zina mfano wa vile ambavyo Mungu anaona taifa la Israeli. Na taifa la Israeli si taifa kama ardhi haiko. Taifa la Israeli sio taifa kama hawako na umoja wa utaifa. Taifa la Israeli si taifa kama viungo vyote vya hiyo umoja wa Israeli si wa Israeli. So huwezi kuwa na moja bila ingine. Zote tatu lazima ziweko. Vivyo hivyo, haiwezekani ya kwamba Mungu amerejesha vitu vyote bila kuturejesha sisi. Na hatuwezekani kwamba sisi tumerejeshwa lakini vitu havijarejeshwa. So ufunuo, nataka kuzungumza haya tu pole pole. Ufunuo wa neno la Mungu kwetu ina kusudi ya kufanya upya vitu vyote ambavyo sisi ni warithi. So the more the things God has assigned for you experience the renewal in you, the more they are brought under your dominion. Vile Mungu alisema tumfanye mtu wacha watawale, hizo vitu zitaletwa chini ya utawala wako wakati utakapotakaswa, kisha uzitakase. Lazima uzungumze maneno kwa ardhi hii ambayo tunakanyanga mpaka ikusikie. Lazima uhubirie viumbe vyote, all creature, both in heaven and the earth. Sasa mara nyingi tumejua kuzungumzia maroho, tunazikemea, tunazieleza zitoke, lakini how to renew the earth we are stepping on is something we have missed. Watu wengi wananunua tu plot, wanajenga. They don't speak to the soil. And it creates a big discrepancy. Naweza kusema namna gani? Ni ukosefu wa ufahamu ya kwamba tunazungumza mbingu itusikie, even our prayer is directed to heaven, lakini never for the earth to know. How come? Kwa nini Daudi anataka ardhi ijue ya kwamba kuna Mungu Israeli? Ndio ardhi hiyo baada ya hapo haitakaliwa na mtu awaye yote tena ambaye si wa ushirika wa Israeli. Pia wewe hauwezi fanya kitu kikue cha milele kutoka kwa ardhi ya ubatili mpaka utakapofanya ardhi isikie sauti ya neno la Bwana kupitia kwa kinywa chako. Sasa kule zamani Bwana Mungu alitumia mwanawe, na ndivyo maandiko inasema katika Waebrania 1 mstari wa kwanza ya kwamba yeye ambaye kule zamani alizungumza na baba zetu kwa maneno mengi, kwa njia nyingi na kupitia kwa manabii, mwisho wa siku hizi anazungumza na mwanawe. He is speaking by son. Sasa sisi wakati mwingine tuliongeza kipengele hapo, inasema the son, anaongea kupitia kwa mwana, lakini yule mwana ni sisi. Ni sisi ambao tumepewa neno la upatanisho. Ni sisi wapatanishi. Ni sisi tunaoongeresha ulimwengu wa rohoni, ubatili, uharibifu, mawazo machafu, fikira mbaya, wrong imaginations. Tunaziongeresha, tunazingoa, tunazivuta chini, tunaziangusha. Tunaita hiyo spiritual warfare. Tunanyamazisha roho chafu. Hiyo ni kazi yetu. Besides that, tunaongeresha ardhi, ndio ardhi ijue na mbingu ijue. The same thing David is doing. Kitu cha kwanza anasema nitakushinda katika vita hii, ndio ardhi ijue kuna Mungu Israeli. Alafu baadaye anasema ya kwamba nitakukata kichwa, nitakupeana kwa ndege wa angani, ndio dunia ijue. So he is handling both areas. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sisi kuelewa, maana tuko safarini wapendwa, mpaka turudi mahali neno lilikuwa limemfanya mtu kuwa mpya. Haya, turudi tena katika hiyo verse number 21. Inasema, naye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu Tokea mwanzo wa ulimwengu, from the beginning of the earth. So mwanzo wa ulimwengu ndio yardstick, hapo ndio lazima turudi. Yule aliyesema mimi ni mwanzo na mwisho habadiliki. Ukimwona mwanzo, hivyo ndivyo atakavyokuwa mwisho. So lazima tupite ile kilele cha uharibifu, kisha tuanze kufanya kazi ya urejesho mpaka turudi mahali alipoanza. Alright, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So hata bila kuongea maneno mengi, wacha niseme hivi ya kwamba kila mmoja wetu ako na jukumu la kusafisha mahali anapoishi. Wewe mwenyewe kwa neno la Bwana, kusafisha nafsi yako, kusafisha mawazo yako, kusafisha anga iliyo juu yako. Na utaijua aje? Maana Mungu anaruhusu wewe upate ufahamu wa vitu ambazo unakabiliana nazo, because they speak to you. Zinakuzungumzia. Kama ni roho chafu zinakuzungumzia. Kama ni pepo za umasikini zinakuzungumzia. Kama ni pepo za usharati zinakuzungumzia. Kama ni pepo za ulevi zinakuzungumzia. Hakuna hata mmoja wetu asiyejua ni kitu gani anapigana nacho. Na wakati mwingine kama hatujui, inadhihirika mahali karibu na sisi, ndio tuitabue kwa kuiona. Kama kuna wacha niseme uasi wa aina fulani, unaweza kutodhihirika ndani ya mzazi, lakini udhihirike ndani ya mtoto. Utajua uko ndani ya nyumba yako. Ndio ujue ni adui wa aina gani ambao wanakuelekea. Ujue uko na vita gani katika ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwilini. Maana hakuna vita yoyote inayopiganwa ulimwengu wa mwilini. Vita zote zinapiganwa katika upeo huo wote kuwili, the spirit and the physical. So utakuta ya kwamba adui watatumia uwezo na ufunuo wa miungu yao kulaani, kama tuseme Daudi through Goliatho. Na utakuta ya kwamba naye Mungu atasema, naye Daudi atasema vile atakavyo shida, kwa sababu anatumia jina la Mungu wake. So yule anatusi kwa jina la miungu yake, na huyu anakabiliana na hayo matusi kwa jina la Mungu wake. We must understand how to deal with this. Sasa lile neno jina ndio linamaanisha nafsi yote ya Mungu. It is that thing we call grace. Kile kitu ambacho Mungu alicho, kile kitu ambacho Mungu anatumia katika maisha yake, kile kitu ambacho Mungu anajulikana nacho, kile kitu ambacho kinaelezea karakta yake, kinaelezea utawala wake. Na ndio sababu unapokuta kila kitu Mungu anachofanya utakuta ya kwamba kinaitanishwa na neema. Ukikuta utawala utasikia kiti cha neema. Ukifika ni wacha tuseme kuzungumza, utasikia watu wanasema ni nini iko ndani ya maneno yake, maana yamejaa neema. There is grace in everything that God does because it's a constituent part of his primary revelation. Neno linapokuja kumfunua Mungu wetu, kile kitu cha kwanza ambacho wanadamu wanaona ni utukufu, na amejaa neema na ukweli. Utukufu inamaanisha staha zake ni za juu, mamlaka yake ni ya juu, kwa sababu neno haliwezi linganishwa na viumbe. Neno ndilo liliumba viumbe. Sasa mahali ambapo tunaelekea, na siku moja nikasema haya, nikasema ya kwamba iko siku ambapo kanisa halitakuwa linajulikana kama kitu kinachofanyika Jumapili. Kanisa litajulikana kama kitu kinachofanyika mahali kila Mkristo wako. That is where church is. Sisi ndio kanisa halisi. Sisi ndio tunajengwa kikao cha Mungu. The resident presence of God inajengwa ndani yetu. Hiyo hekalu ya Mungu inajengwa ndani ya kila mmoja wetu. Kisha katika vile ambavyo tunavyodhihirisha ile hekalu, kuna platform kadhaa, sijui platform niseme ni nini. Kuna maeneo kadhaa. Ya kwanza ni jamii, kisha inafuatwa na vile mahali ambapo tunavyoishi, mahali unaishi kwa nyumba yako, au tuseme unaishi kwa boma mahali fulani, au unaishi katika nyumba ya kukodesha. How God is manifesting there in that area. Na kutoka hapo tunakuja kwa local church, Mahali ambapo umeunganishwa na ndugu na dada wengine walio na neema inayoongezwa neema yako siku kwa siku. Na hilo ni jambo ambalo tutakuja kulizungumza, maana watu wengi huogopa wanapoona ya kwamba shida wanayokabiliana nayo haitoshi imani yao. Lakini that's the correct thing, kwa sababu imani yako na neema yako haiwezi tosha kudhihirisha Mungu katika ile shida ambayo unakabiliana nayo. Wacha niseme hilo jambo kwa njia nyingine. Hakuna vita yoyote ambayo hupeanwa kwa mtu mmoja ashindane peke yake. Lazima uwe na wanajeshi wenzako. Tunaita alliance. Ibrahimu hakuenda vita za wafalme wa bonde peke yake. Alienda na alliance, allies, kina Mamre na Ena na Esko walienda pamoja na yeye ndio waweze kushinda wale wengine. Ndiposa Bwana Yesu alipozungumza juu ya vita zetu alisema lazima ujue kuhesabu. Kama wewe ukiwa na majeshi 10,000 utaweza kukabiliana na adui yako anayekuja kinyume chako na majeshi 20,000, maana vita zote zinapiganwa kwa mfano na mpangilio wa majeshi. So you must create your own army. Ibrahimu alikuwa na watu 318, 318. Who is in your army? Unajua tuna ignore ushindi wetu, alafu vita zikija tunaanza kueleza Bwana ametuacha. Lakini hajatuacha, ni vile hatujatengeneza jeshi. Hatukushughulika kutengeneza jeshi. Tulizoea kuishi maisha yetu peke yetu. We shall talk about that because it's very important. Ni wingi wa jeshi ambao huangusha vita. Wycliffe, nitumie jambo ambalo tulifanya siku moja. Kuna siku za hapo awali tulikuwa na pasta ambaye alikuwa dada na mume wake hakuwa ameokoka. So yule dada akaleta lile swala kwa mkutano ya wahubiri, mnisaidie kuomba ndio mume wangu aokoke. So hiyo usiku tulikuwa kwa conference. Hiyo usiku nikiomba, Bwana akaniambia, the problem is not the man, the problem is not God, the problem is the woman. Ameenda vitani bila jeshi. That's what the Lord told me. Akaniambia tengeneza jeshi ambayo itaenda kuokoa huyu mtu. So nilipokuja nikaongea na Wycliffe, nikaongea na Anthony, alafu nikawaeleza tumepata tume ya wanajeshi. Tunaenda kuongea na mzee fulani kwa sababu tunataka aokoke. Mlienda mara mbili au tatu? Mlienda mara mbili, alafu akatumana mkamuombea aokoke. Your husband can remain unsaved because you don't know how to format an army. Problem si hasikii injili. Problem sio hawezi okoka. Problem ni kwamba you are dealing with this matter alone. Unakabiliana na hili jambo peke yako. Hakuna siku, hata mimi sikuokoka bila jeshi. Hata kama ni huyu. In fact, hata Mira ni kuja kutoka nyumbani kuja hapa, it took an army. Maana ni vita, na walioshika yeye kuna ile kitu wanakulia, kuna ile kitu inawafaidi. Sasa tusipotengeneza jeshi ambayo itaenda kuingia katika mahali ambapo watu wamefungwa ndio waweze kutolewa, hatuwezi ongezeka, hatuwezi imarika. So si kuhubiri tu, we are not just preaching, we must go and war. Sio tu kuhubiri injili, tunahubiria injili viumbe vyote, lakini lazima twende. Sasa tukienda huko ndio nuru inaingia kule gizani, na wale ambao walikuwa wanatafuta nuru wakiiona wanafuata wenye nuru. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba tuache wanadamu waone nuru yetu, Matthew 5 and verse number 16, ili waone kazi zetu. Wanapoona sisi kupitia kwa kazi zetu, watavutwa, wataletwa kwa Kristo. So wakati Wycliffe na Anthony walipoenda, walizungumza na huyu ndugu mara ya kwanza, alafu mara ya pili wakamweleza juu ya kazi wanafanya. The work is what pulled him.
The third time aliitana aokoke kwa sababu ameona kumbe hawa watu ni watu wa kawaida, ni watu wanafanya kazi, lakini through the preaching of the word and manifestation of the work they saw. Aliona Mungu. Hapa ndipo lazima wapendwa tuingie katika kufanya kazi na watu wote. Siwezi weka biashara na inawiri kama ile biashara haina kusudi ya watu kuona kazi zangu ili wamtukuze baba yangu. So kuna vile ambavyo vita inavyofanywa. Haifanywi kwa ugomvi, haifanywi kwa mabishano, haifanywi kwa kusukuma watu, inafanywa kupitia kwa the manifestation of that word. Ndio lile neno kwa nuru yake liweze kuondoa giza. Lakini mpangilio ni kwamba hakuna mtu awaye yote mmoja kidole moja ambaye anatosha kufanya kazi ambayo inahitaji kufanywa mahali popote. Hili ni jambo ambalo mnaona vile ambavyo tunalitekeleza. Kama ni wale wanaoenda kuhubiri kwa shule, nisema waende 2 or 3. Naweza enda hubiri peke yangu, watu watasikia, but that's not the right process. Kama sina mtu wa kwenda naye mahali ambapo naenda kuhubiri, I cancel the appointment. Yes. The last Sunday kuna kanisa nilikuwa niende nikahubiri. Kwa kukosa mtu wa kwenda na yeye, I cancelled the appointment. Eleweni hii jambo wapendwa, maana kazi nitakayoenda nifanye haitakamilika na haitakuwa na mazao. Haitakamilika, haitakuwa na mazao. Wakati tulipotafuta na mke wangu tunaenda na nani tukakosa, we cancelled. Please understand this. Maana ni neno la hekima, sio neno la ati nimepakwa mafuta. No, the issue si revelation peke yake. Revelation without the army is without effect. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
So neno linapozungumzwa kwa ajili ya watu, linazungumzwa from a corporate point of view. Na tumfanye mtu, let us, sisi jumla, tumfanye mtu wakatawale. Hao, huyo mtu si moja. So it's a corporate body making another corporate body. Ni Mungu kwa utatu wake atengeneze mtu kwa mfano wa utatu huo, wawe wengi katika wingi huo. Not one. Not one. Basi haya mambo tunayazungumza kwa namna hii ndio tuweze kuona mfano wa neno. How does the word work? So Yesu ajapo anasema ni Baba ndani yangu anayefanya kazi. Akitaka kusema ya kwamba sisemi chochote mpaka nisikie Baba amesema. Sifanyi lolote mpaka nione Baba amefanya. Naye Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza kwa kila kitu anayefanya. So hakuna kitu yoyote Yesu alifanya duniani chake yeye mwenyewe. That's what he said. Hakuna kitu changu chochote ambacho ninafanya. I am not representing myself. Eh? Na hapo ndipo ambapo mtu anapong'oka kuelewa ya kwamba akiwa peke yake. Wycliffe, unajua ninajaribu kutafuta mifano na sina mifano mingi. Sina mifano mingi. Ukipewa shamba eka 10, upewe jembe, uelezwe lima na upande chakula, utakutwa na mvua ya next year but one, haujapanda kwa sababu uko peke yako. Lakini ukiwa na watu, mmoja akuje na tinga ya kulima, mwingine akuje na haro, mwingine akuje na ile kitu ya kupanda, hiyo kazi inaisha na siku 3. Vile ulivyo na uwezo mwingi nje yako, ndivyo unavyofanya kazi nyingi ndani yako. Kazi inafanyika sasa. Kama sisi tumebarikiwa sana, maana tuna watu wengi wa nyumba moja ambao tunafanya kazi pamoja. Hii mwezi wa 10, mwezi wa 5 ambao umepita, tuliita Apostle James akuje hapa afanye Ministers Equipping Forum. Alikuwa awe mkutano mwingine. Sasa ule mkutano ameitwa kuhubiri, lakini hii mkutano ameitwa na ndugu yake. So do you know what he did? Alivunja ile mkutano, aka withdraw posters walikuwa wameproduce, akasema ya kwamba kazi ya ndugu yake ni sawa na kazi yake.
Akasema vile hawezi toka kanisani akahubiria watu wengine, hivyo ndivyo hawezi acha kuja kuhubiri mahali ninafanya kazi, kwa sababu anaenda kuhubiri kwingine. That level of work. Siku moja Bishop Getali alikuwa amepitia katika mahali palikuwa pahali pazito kiasi, alafu akasema ya kwamba Simon, nimechoka na hakuna mtu mwingine naweza aminia kanisa hili, ukuje uhubiri Jumapili. Now that is at par. Hii ni kazi yangu na ile ni kazi yake, lakini ile kazi yake ni sawa na kazi yangu. So naweza kuacha kazi hii niende nikasaidie ndugu yangu kazi ile. Maybe hamjui, neema mnayoiona hapa every Sunday inahusu kanisa 6 hapa Kenya. Hao wadugu wakaondolewa around me, ndivyo mtajua I was a small man. Kwa kujua jinsi ya kuunganisha hii neema, ndio sababu mnaona Mungu anatuzungumzia hivyo. Number 2, the same na hao watu. The same na hao watu. So ni vizuri ujue ya kwamba boma lako haliwezi nawiri bila watu wengine. Sasa Wycliffe, tuseme unahitaji kununua hotpot. Sasa wewe ndiye utatoka hapa na gari uende kule ambapo sijui kunaitwa Chinatown, uende ununue hotpot ulete. Alafu unahitaji meza. Sasa itabidi uende msituni ukate mti, upasue mbao, upige lada, utengeneze meza wewe peke yako. Vile tu everything in your house ni cooperation ya neema za watu wengi ambao walihusika kuleta hizo vitu zote, kuziunda, kuzidesign, kuzipima, kuziangalia. Hata hizi vitu tunakalia, watu walifanyia research kubwa sana ndio wajue hiyo kiti ikikaliwa na mtu wa kilo 20 kama Faith, sorry, sijui kama yako inakuwaga 20, sijui inakuwaga ngapi, ya kwamba hiyo kiti haita slide, na ikikaliwa na mtu mzito ako na kilo 100, sijui tuseme nani, hiyo kiti haitavunjika. So wale walifanya research, sisi ni kiti tu tulinunua. Vivyo hivyo, neema ya Mungu ni kama hali ya maisha, inahitaji kuchangiwa na kila mtu. Ukitaka kuongezeka, lazima uongezeke katika vipimo vya neema vya wale watu unahusiana nao. If you continue to walk with people of low grace, you remain a person of low grace. Lakini ukijua kujiunganisha, Mimi ni mtu wa chini sana nikilinganishwa na Pastor Thamu, lakini nimejua kujiunganisha na watu wa hiyo boma. Iko watu wananitumia message every day wa hiyo boma kwa sababu ya upendo ambao tuko nao. Wakitaka kuproduce kitabu wananitumia nisome kwanza. Watu wamekuwa watu wa karibu sana. Hiyo vitabu ninasoma za ufunuo zimepeanwa na watu wamekuwa apostolic miaka 20, ndio inafanya watu wananiuliza, si wewe tumekuwa na yeye wewe hapa ile mwaka ingine, sasa mbona unazungumza mambo makubwa namna hii? Ni kwa sababu ya connection za neema. Vile ulivyo wa nyumba kubwa ndivyo ulivyo na uwezo mkuu. So inua mawazo yako na macho yako uone ya kwamba Mungu ametuunganisha na nyumba zingine kubwa, na ile neema ni nyingi. Ndio ufungue kinywa chako uzungumze. Eleza mwenzako, fungua kinywa chako uzungumze.
Fungua kinywa chako uzungumze.
Kwa sababu shida nyingi za kanisa siku ya leo ambao wako katika mlengo huu, tuseme season hii, kipindi season ni majira. Katika majira haya ya apostolic, their problem ni mdomo. They are not speaking. Hawaongei. Kuna vitu hawaongeleshi kwa sababu walizoea kuomba, hawaviongeleshi. Bwana asifiwe sana. Tulijua kusema kama vile ambavyo tulifanya mwaka jana na Titus. Nimweleza hiyo barabara iende iwekwe rami. Tumekubaliana. Okay? Sasa wakaenda wakaweka rami. Hiyo tunajua. Lakini kuongeleshea barabara hatujui. We don't know how to transfer. Hatujui jinsi ya kutumia presence ya Mungu ndani yetu into the physical things we are doing. Na hapo ndipo shida iko, maana presence ya Mungu haingii kwa kazi zetu, maana ile kazi hatuizungumzi. Dunia haijui tuko na Mungu. Can I say that again? Ardhi haijui tuko na Mungu.
Na kila wakati mimi na mke wangu tumetumia lile jambo, it works all the time. It works all the time. Yeah. Faith kuna fridge ambaye tunatumia pale nyumbani. Hiyo fridge imeharibika mara tatu. Na kabla ya hiyo kuna ingine nilikuwa nayo ambayo tulitumia na Pastor Wycliffe. Kuna mahali ilifika hiyo fridge iliharibika ikakosa shida ni nini. Usiku nikiwa nimelala nikakumbuka ya kwamba vitu vyote vinasikiaga Mungu. Nilitoka nikaenda nikaiogeresha. Alafu nikaiconnect kwa moto, na mwenye kutengeneza alikuwa amesema ikae bila kuwa kwa moto. Nikaiconnect kwa moto nikaiwakisha. Na nikaieleza kesho asubuhi nikute uko na baridi. Kesho yake ilikuwa imepona, iko na baridi. Vitu husikia mazungumzo ya wana wa Mungu. Viliumbwa na neno kupitia kwa mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, uko na neno ndani yako. So what are we trying to do? Tunajaribu kuelezea kanisa ya kwamba amkeni, kumekucha. Neno la Mungu kinywani mwako, lile tunalolihubiri ndio vile lile lile neno lililoumba mbingu na dunia. The same word. Tuache mawazo kwa kuwa sisi ni watumwa au ni yatima. Sisi ni warithi wa mambo tutakayoyazungumza na vinywa vyetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka tuzungumze mambo hayo ya machache ndio nikuunganishie. How does revelation work physically? How does revelation work physically? Leo nimepewa ushuhuda ambayo imenitia moyo sana. Bwana asifiwe. Wacha tufikishe hii maneno hapo. Ndio sasa Sam azime kamera. God bless you for joining us.